Genesis chapter 12 verse 1 to 2. Huyu ni mtu alikuwa anaitwa Ibrahimu. Na Ibrahimu was a man of covenant. Let me tell you, hautawahi jua Mungu kama una covenant. Utakuwa ni wa kubahatisha tu. You will never know God if you don't have a covenant.
Aha.
The moment you will have a covenant, that is when you will realize the reality of God.
Aha. Amen.
Hapo ndipo utajua, hautaelezewa Mungu kwa majirani, hautaelezewa Mungu kwa watu wengine.
Aha. Amen.
Oh! Ka, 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 ka.
Hallelujah. Amen.
Sielewi kama unataka Mungu wa majirani ama unataka Mungu wako.
Nataka Mungu wangu.
Unataka Mungu wa majirani ama unataka kuona Mungu kwako?
Nataka Mungu wangu.
Kama unataka Mungu wako, sema Mungu wangu jidhihirishe 2025.
Mungu wangu. Jidhihirishe 2025.
Hallelujah.
Amen.
No, God will never manifest to anybody ambaye ana covenant. Na Wakristo wale tuko siku hizi, 80% they have no connection with God. It is true they are born again, but God is not with them.
Aha. Aha.
But let me talk to somebody here.
Talk to me.
2025, God will come in your house.
Oh yes. Amen.
God will come in your house.
Amen.
Mungu atakaa kwa nyumba yako.
Amen.
Mungu atakaa kwa biashara yako. Mungu atakaa kwa ndoa yako.
Amen.
Mungu atakaa kwa watoto wako.
Amen. Aha.
Na kutangazia 2025 unakuwa hema ya kubeba Mungu.
Aha. Oh yes. Amen. Amen.
Hema ya kubeba Mungu.
Aha. Amen.
Majirani wakitaka kuona Mungu watakuwa wanakuja kwako.
Aha. Amen.
Watakuwa wanakuja kwako.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nataka nikupe case study tu ya mtu mmoja alafu tuombe. Genesis 12 verse 1 to 2.
Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Inasemaje?
Bwana akawa amemwambia Ibrahimu, ondoka katika nchi yako, waache watu wa nyumba yako, waache watu wa nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Aha. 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 Aha.
Mimi nitakufanya taifa kubwa na nitakubariki, nitalikuza jina lako, nawe utakuwa baraka.
Aha. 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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu ni Mungu anaongea na mtu aliye na covenant.
Aha.
Anaitwa Ibrahimu.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Mungu anamwambia acha hawa watu unawategemea.
Aha.
Nitakusimamisha wewe, utaona baraka.
Amen.
Achana na hawa watu unawategemea.
Aha.
Hawa watu wa kwenu.
Aha.
Nataka nikuonyeshe vile covenant hufanya kazi.
Aha.
Covenant hufanya kazi pawe pako na mtu anakusaidia ama hakuna mtu anakusaidia, mbingu itakutetea.
Amen.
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 Mungu akamwambia Ibrahim, come out of these people. Don't live with them. They have no covenant.
Aha.
Come out. I will give you another place and I will bless you.
Aha.
Amen.
Amen.
And this man came out of that land. Akatoka akaenda.
Aha.
Na ajui anaenda wapi.
Aha.
Lakini covenant inamsaidia.
Aha.
Ajui anaenda kwa nani.
Aha.
Ajui anapokelewa na nani.
Aha.
Lakini covenant inamsaidia.
Aha.
Ninakuombea 2025.
Oh yes. Aha.
Hata ukienda kwa wachawi, wachawi watageuzwa na covenant.
Oh yes. Amen.
Watakuwa msaada kwako.
Amen.
Watakuwa baraka kwako.
Amen.
Wakati umefika wa mama na wazee na vijana tulio hapa, tuanze kutegemea makubaliano na Mungu kuliko kutegemea wanadamu.
Aha. Aha. Oh yes. Aha. Amen. Aha. Aha. Oh yes.
Mwanadamu atakupigia makofi leo, kesho atakulaani, kesho atakutukana.
Aha. Amen. Amen.
Lakini naombea mtu hapa 2025 tutegemee agano.
Aha. Oh yes. Amen.
Amen.